Naam, rafiki mpendwa, popote ulipo, nichukue fursa hii ya kipekee kabisa, ndugu yangu, rafiki yangu, nikukaribishe katika muda na majira haya ambayo Bwana ametupa ili tukaweze kuangalia baadhi ya mambo ambayo ni ya muhimu sana. Kumekuwa na fundisho la hivi karibuni ambalo limejitokeza katika mitandao ya kijamii, na fundisho lenyewe linahusu Bwana wetu Yesu Kristo. Nimeona baadhi ya mafundisho ambayo kwanza yanalenga kupinga Utatu Mtakatifu, kupinga baadhi ya mambo kuhusiana na Bwana wetu Yesu Kristo, na haswa kuna mafundisho mengi tu ambayo yanahusiana na Yesu ambayo si sahihi. Mojawapo ni fundisho ambalo linasema kwamba Yesu sio Mungu Baba, Yesu sio Mungu Mwenyezi, isipokuwa Mwenyezi Mungu alimuumba Yesu, na baada ya kumuumba Yesu, basi Yesu hakaumba vitu vingine vyote. Kwa hiyo wanasema kwamba maandiko yanaposema kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe, inamaanisha kwamba Mungu Baba alimuumba Yesu kwanza, kisha akamtumia Yesu kama fundi wa kuweza kuumba vitu vingine vyote. Hili ni fundisho ambalo linapelekwa na mashahidi wa Yehova. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza hivi karibuni, kina Nixon Mfaume na wengine ambao wanafundisha kwamba Yesu si kiumbe. Yesu si kiumbe cha Mungu Baba, lakini vile vile wanashikilia kwamba Yesu sio Mungu Baba. Na hapa labda niwapongeze kidogo kwa kuwa wamejitahidi sana kufuatilia kile ambacho Biblia inasema, lakini kwa kusema huku basi wakadai kwamba kwa kuwa Biblia inafundisha kwamba Yesu kama mwana wa Mungu kazaliwa na Baba, hasa wakiangazia ile Methali sura ya 8, nitakuja kuichambua. Wanasema kwamba kupitia maandiko kama haya basi Yesu hatakuwa hana chanzo chake, yani mwanzo wake ni pale alipozaliwa na Mungu Baba. Sasa usipokuwa makini sana, unaweza ukadhania kwamba ndugu hawa wanafundisha jambo ambalo lipo ndani ya Biblia. Lakini ukiangalia mafundisho na mapokeo ambayo yamekuwepo katika kanisa la Kristo, tunaamini kwamba Mungu ambaye amejifunua kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wapo watu wengi wanashindwa kuelewa fundisho hili la Utatu Mtakatifu. Wanasema kwamba hili ni fundisho ambalo linatokamana na upagani, wakitoa mifano ya Horus na miungu mingine ya Kimisri. Lakini naomba sasa niweze kukagua baadhi ya maandiko ili niweze kukufuatilia na kukuonyesha ni jinsi gani basi kwamba unaposema Yesu ana chanzo, ana mwanzo, alafu kakuja ukasema yeye si kiumbe. Kwanza, logically you do not make sense, because if he is not a creation of the Father, kama yeye si kiumbe cha Baba, vipi huje useme kwamba yeye hana mwanzo? Because if he has a beginning, if his beginning place is either in Bethlehem or in eternity past, if he has a beginning, that means he is not God. Ina maana kwamba yeye sio Mungu. Lakini maandiko yanafundisha nini kuhusiana na Yesu? Sifa yapo miongoni mwa sifa za Mungu ni kwamba Mungu ni wa milele.
Yeye hakuumbwa, yeye amekuwepo tangia milele. Sasa if he is everlasting, if he is everlasting, he is not created. If the Father is not created, he has been there from eternity past. He has been there before time. Amekuwepo kabla ya wakati. Je, mwana wa Mungu, je, Bwana wetu Yesu Kristo ana mwanzo? Maandiko yanasema hapana. Ukisoma katika Mika anapotabiri kuzaliwa kwa Bwana Yesu, Nabii Mika anasema nini? Naomba tuweze kuangalia maandiko haya, alafu nikwambie ni kwa nini kusema fundisho, kusema kwamba Yesu ni kiumbe ni kufuru, na kusema kwamba Yesu ana mwanzo is the same thing. Because if there is a time kwamba Baba halikuwa peke yake bila mwana, inamaanisha basi kwamba mwana alikuja kuwepo kwa wakati. So you cannot say that he is not a creation, yet all to the fact that there is a time the Son did not exist. Mika sura ya 5 aya ya 2 inasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Sasa unaposikia neno milele, maana yake ni kwamba pasina mwanzo wa siku, pasina mwisho wa siku. Ndio maana maandiko yanatuonyesha kwamba Mungu Yehova Yawe ni wa kwanza na wa mwisho, ni Alfa na Omega, sifa ambayo Bwana Yesu amejitwalia. Ukisoma katika Ufunuo sura ile ya kwanza, vile vile Yesu amedai kwamba yeye ni Alfa na Omega. Ufunuo 22, vile vile Bwana Yesu amedai sifa hii kwamba he is the beginning and the end. Kwa hivyo kama yeye ni mwanzo na mwisho, ina maana hana mwanzo. Ukisoma Waibrania ile anapozungumzia habari za Melkizedeki ambazo tutakuja kulizungumzia, anasema hana mwanzo wa siku, hana mwisho wa siku. Sasa tatizo la mashahidi wa Yehova ni kuchukua baadhi ya maandiko na kuyapinda ili yaweze kusema kwamba Bwana Yesu ana mwanzo. Nitakuja kusoma ile Wakolosai sura ya kwanza. Lakini vile vile ndugu hawa ambao wamejitokeza hivi karibuni wanasema Yesu ni Mungu, lakini uungu wake unatokamana na kwamba yeye ni mng'ao wa Mungu Baba. Wanasema kwamba Yesu uungu wake unatokamana na baba yake, lakini yeye sio Mwenyezi Mungu, sio Yawe, sio Yehova. Sasa fundisho hili nimesema kwamba linakuwa ni fundisho la kihatari usipolitazama, kwa sababu unaposhikilia kwamba Jesus is not a creation, alafu ukarudi kwa mkono wa nyuma ukasema he has a beginning, his beginning is at the point when the Father beget the Son. Nini maana Biblia inamaanisha nini inaposema kwamba the Son is the only begotten? Kwamba yeye ndiye mzaliwa pekee, mzaliwa wa Baba. Ina maana je kwamba huo ndio mwanzo wa Yesu? Hapana. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwepo kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasina yeye hakuna chochote kilichofanyika. Maandiko yanaendelea kusema kwamba huyu naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Sasa tatizo la ndugu zetu wa Kiislamu mathalan, wanamwona Yesu kwamba chanzo chake ni pale alipozaliwa Bethlehem, lakini kumbe amekuwepo tangia milele. So kwa hivyo ile notion ya kusema kwamba there is a time the Son did not exist si fundisho geni, ni fundisho ambalo limekuwepo na kanisa likalipinga fundisho hili ambalo tulikuwa tunaita mtu ambaye alikuja nao ni shemazi moja kule Misri akiitwa Arius, na kanisa likalipinga fundisho hili kwa kuwa ni fundisho ambalo linakwenda kinyume na Biblia. Sasa kuna jambo ambalo ningependa kuchukua muda wa pili ili tuweze kuliangalia.
Maandiko yanasema hakuna mtu aliyemuona Mungu Baba wakati wowote. Hakuna mtu aliyemwona Mungu Baba wakati wowote. Kama Mungu hajawahi onekana wakati wowote, Yesu tunajua alipovaa mwili wa binadamu alionekana. Lakini vile vile kuna maandiko ya Agano la Kale ambayo yanaonyesha kana kwamba kuna baadhi ya watu walimuona Mungu. Inakuwaje? Nataka nifundishe hili kwa sababu ndugu Nixon katika mjadala ambao tulikuwa nao anasema kwamba Yesu sio mimi niko. Kwa sababu katika mazungumzo ya Yesu, labda tuyapitie Yohana sura ile ya 8, alafu nitakuja kuangalia jambo ambalo nilikuwa napenda kuliangazia. Yohana sura ya 8, naomba nianze tu aya ya 48, tutaendelea kusoma kwa taratibu ili niweze kurudi katika Agano la Kale nikakuonyesha ni jinsi gani huyu ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu, Bwana Yesu, amekuwepo hata kabla ya kuzaliwa na Mariamu, na kwamba yeye ndiye muumbaji wa Mariamu. Ni jambo ambalo Biblia ipo wazi kwamba yeye kama mwana ndiye muumbaji wa kila kitu. Aya ya 48 inasema, Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe hu Msamaria nawe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Sasa hapa Bwana Yesu anawaambia Wayahudi, mtu akilishika neno lake yeye Yesu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe hu mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya huu nani? Sasa hapa Yesu, Wayahudi wanamwambia kwamba jamani, hata Ibrahimu rafiki wa Mungu Halilullah amekufa. Musa kalamullah aliyekuwa akisema na Mungu uso kwa uso amekufa. Wewe unasema mtu akilishika neno lako wewe Yesu hataonja mauti. Je, wewe unajifanya huu mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu? Wajifanya huu mkuu kuliko Musa aliyesema na Mungu? Wajifanya huu mkuu kuliko manabii? Sasa Yesu hapa angelikanusha, angelisema yeye si mkuu kuliko baba Ibrahimu wala kuliko Musa, lakini anasema nini? Aya 54, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Aya 56. Ibrahimu hapa sasa ndio anawachanganya kabisa. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Ibrahimu alifurahia jinsi atakavyoiona siku yangu mimi Yesu. Alipoiona siku yangu, Ibrahimu akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Sasa nataka tuangazie mimi na wewe katika majibu haya ya Yesu. Yesu anasema, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuweko, mimi niko. Hapa Yesu alikuwa anafundisha nini? Yesu hakuwa anasema kwamba kabla Ibrahimu kuumbwa yeye alikuwepo. Ni zaidi. Na hili ndio jambo ambalo ndugu Nixon Mfahume pamoja na mwalimu wake Sam na wengine hawalipendi. Jesus did not say before Abraham was, I existed or I was. He says before Abraham was, I am. Kabla Ibrahimu hajakuwepo, mimi niko. The Greek word, neno la Kiyunani, Kigiriki ambalo Yohana mwandishi analitumia katika kunukuu maneno ya Yesu ni ego eimi. Ego eimi maana yake ni kwamba ni wakati uliopo. It is the future present continuous tense. Mimi niko. So Yesu si kwamba alishindwa kusema kwamba he existed before Abraham, na ndio maana mashahidi wa Yehova lazima wapinde maneno haya. There are about several places katika Injili ya Yohana ambapo Yesu ametumia neno hili ego eimi, I am. Lakini katika sura hii ya 8 anasema before something in the past, ambayo ni Abraham being there, Abraham existing, anasema I am. Kwa nini Yesu anasema I am? Kwa nini Yesu asiseme kwamba nilikuwepo? Kwa nini anasema mimi niko? Hii ni kauli tata, ni kauli kubwa sana ambayo Yesu anapoisema Wayahudi waling'amua, walielewa kile alichokuwa kimaanisha Yesu. Ndio maana aya inamaliza kwa kusema kwamba wakaokota mawe ili wampige. They wanted to throw stones at him. They wanted to stone him. Why are they wanting to stone him? Because of blasphemy. Kwa sababu ya kufuru. Kufuru yenyewe ni gani? Kwamba Yesu amedai before Abraham was I am. Wayahudi walielewa na kujua fika kwamba I am ni jina miongoni mwa sifa za Yehova, za Yawe. Ndipo napenda sasa tusome kitabu cha Kutoka. Najua watu wengi wanalisoma andiko hili pasina kuangazia. Pasina kuangazia. Kutoka sura ya 3, ile aya ya 11 hadi 13, kuna jambo pale, alafu nitarudi kuichambua hii Kutoka sura ya 3 ni kuonyeshe jambo ambalo huenda tunalipitia kwa haraka haraka pasina kulitafakari. Musa akamwambia Mungu, aya 11 Kutoka sura ya 3 inaitwa sura ya kijiti. Inasema Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu wa kutoka Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Maneno haya mimi niko ambaye niko ni maneno ya Kiebrania aye ashe aye. Tafsiri yake mimi niko ambaye niko, au nitakuwa kama nitakavyokuwa, mimi ndiye. Sasa haya ni maneno mazito sana. Anamwambia nenda kawaambie mimi niko amenituma kwenu. Go tell them I am has sent me to you. Kwa hivyo walitambua kwamba huyu mimi niko ni Yawe, ni Yehova. Kwa hivyo Yesu anaposema before Abraham was I am, wanaokota mawe wampige kwa sababu walitambua kabisa huyu anadai ndiyo yule aliyemtokea Musa. Huyu anadai ndiyo yeye yule Mungu wa Israeli. Sasa naomba, nilisema kwamba tutaichambua hii sura ya 3 kwa sababu mara nyingi tunaipitia pitia pasina kujiuliza, hivi huyu aliyejitokeza katika sura hii ya 3 alikuwa ni Mungu Baba au alikuwa ni Neno Mungu Mwana au alikuwa ni Mungu Roho Mtakatifu? Kwa sababu nimekueleza kwamba Mungu anamwambia Musa, hakuna mwanadamu hawezaye kuniona na akaishi. Kwa hiyo Mungu Baba hajawahi onekana wala hakuna mwenye uwezo wa kumuona. Hilo ni jambo ambalo Mungu ameliweka very clear. No one has seen God the Father nor able to see him. Sasa kama ndio hivyo basi, huyu ambaye amejitokeza kwa Musa ni nani?
Naomba tuanze aya ya kwanza ili tukaweze kuichambua kwa pamoja. Sasa kisa hiki kimeelezewa ni tofauti sana na kisa ambacho kimeelezewa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo hapa anazungumzia Musa wa ndani ya Biblia ambaye yuko katika mlima Horebu, mlima Sinai, mlima wa Mungu, sio yule Musa wa bonde la Tuwa kwenye Qur'ani. Kwa hivyo tuelewane kwanza kabla tunazungumzia Musa aliye ndani ya Biblia. Sura ya 3, sura ya kijiti, Kutoka aya ya kwanza inasema hivi: Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Jethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliokoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Mstari wa pili, malaika wa Bwana. Sasa nataka uangazie hapo malaika wa Bwana. Inaposema malaika wa Bwana, the angel of the Lord, the angel of Yahweh, the angel of Jehovah, malaika wa Bwana. Sasa nataka uangazie hapo. Kama unao Biblia yako, tia mstari kabisa. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Aya ya 4, mstari wa 4, aya ya 4. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu Elohim Eloa alimwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Sasa naomba nikuulize ndugu mpenzi, hivi ni nani aliyemtokea Musa? Aya ya pili inasema the angel of the Lord, the angel of Yahweh, malaika wa Bwana akamtokea. Aya ya 4 inasema Musa alipogeuka, Bwana Yehova Yahweh alipoona kwamba Musa amegeuka, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. So what is the connection between the angel of the Lord and the Lord himself? Je, pana uhusiano gani kati ya huyu malaika wa Bwana na Bwana mwenyewe? Kwa sababu inaonekana hapa kuna huyu ambaye ni malaika wa Bwana, lakini maandiko yanasema kwamba Bwana mwenyewe alipoona Musa amegeuka, anamwita kutoka katika kile kijiti, na maandiko yanasema huyo Bwana mwenyewe ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba yule malaika wa Bwana was not just like any other messenger, was not like any other angel, lakini alikuwa na uhusiano tofauti sana na Mungu, na malaika wengine. Naomba tuzidi kuangalia, je, huyu aliyemtokea nani? Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, aya ya 6, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa hivyo yule malaika wa Bwana anasema mimi ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Kwa hiyo maandiko yanasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, ikiwa na maana ya Mungu Baba. Lakini hapa tunaona huyu ambaye anajionyesha na kusema kama Mungu mwenyewe. Kwa hiyo aliyekuwa anamtokea Musa, huyu malaika wa Bwana anasema kama Bwana mwenyewe. Who is this angel that claims kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Kwa hivyo sasa tuangalie katika Agano la Kale, katika maeneo mengine, kwa sababu hapa katika sura hii ya 6 tunaona kwamba kumbe aliyejitokeza, maandiko yanasema alikuwa ni malaika wa Bwana, lakini ananena kama Bwana mwenyewe. Ukisoma hata katika Matendo ya Mitume sura ile ya 7 aya ya 30, naomba nipitie pale tuone mitume nao wanasema nini kuhusiana na huyu aliyemtokea Musa. Matendo ya Mitume sura ya 7 Aya kuanzia 30, maandiko yanasema, hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto. Malaika wa Bwana, zingatia hilo. Musa alipoona akastaajabia maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka, asithubutu kutazama. Bwana akamwambia, vua viatu vyako. Yaani anaelezea kile kisa na kusema kwamba yule aliyemtokea alikuwa ni malaika wa Bwana, na ananena na kusema kama Bwana mwenyewe. Sasa hebu tuangalie zaidi huyu malaika alikuwa ni malaika wa aina gani? The angel of the Lord. Who is this called the angel of the Lord? Mungu anazidi kuelezea kuhusu huyu malaika X katika Kutoka sura ya 23 aya ya 21. Mungu anamwambia Musa hivi. 23 kitabu cha Kutoka aya yake ya 21. Naomba nianze aya ya 20. Kutoka 23 nitaanza aya ya 20. Mungu anasema, tazama mimi namtuma malaika. Mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muishike sauti yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi. Sasa hebu zingatia haya maneno ya Mungu. Anasema, nipo tayari kumtuma malaika mbele yako. Huyu malaika akulinde wewe na kukupeleka mahali ambapo nilikuahidia. Jitunzeni, muisikilize sauti yake, kwa sababu hatowasamehe. In other words, this angel has the authority to forgive sins. Ana uwezo wa kusamehe dhambi. Who is this? Kwa sababu maandiko yanaonyesha wazi kwamba malaika walikataa kuabudiwa. Malaika hawana uwezo wa kusamehe dhambi. Aliye na uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu mwenyewe. But this specific angel of the Lord, huyu ambaye malaika maalum, Mungu anasema kwanza kabisa analibeba jina langu. Analibeba jina langu, anao mamlaka ya jina langu. Anasema sababu ambayo huyu malaika ana authority, ana uwezo, ni kwa sababu amelibeba jina la Mungu. He carries my name in him. Kwa hivyo is not just an ordinary angel. Msikilize yeye kwa sababu amelibeba jina langu. Sasa unaposikia jina la Mungu, carries my name, nini maana yake? Maana yake ni kwamba ni uwepo wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anamwambia jina lake lipo ndani ya huyu malaika specifically, na kwamba yeye ataenda mbele yao, atawatangulia mbele yao katika nchi ya Myebusi na Muhiti na nini, hatatangulia mbele yao. Hebu tuweze kuangalia baadhi ya maandiko ambayo yanalizungumzia jambo hili kuhusu huyu malaika. Kisoma kitabu cha Leviticus, Mambo ya Walawi sura ya 11, Mambo ya Walawi sura ya 11 aya yake ni ya 45. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa mimi ni Yehova, kwa kuwa mimi ni Yawe, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Maandiko yanaonyesha kwamba it was actually Yahweh himself, ni Bwana mwenyewe aliyewaleta wana wa Israeli kutoka Misri. Ni Bwana mwenyewe aliyewaleta wana wa Israeli kutoka Misri na kuwaingisha katika nchi ya ahadi. Andiko la kwanza hilo nalisoma. Andiko la pili ni katika Torati, Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 aya ya 35 hadi 38. Maandiko yanasema hivi, naomba tuambatane kwa pamoja. Wewe umeonyeshwa aya ili upate kujua ya kuwa ni Bwana, ni Yehova, ni Yawe ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Kutoka mbinguni amekusikiliza sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi alikunyosha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake kutoka kati ya moto. Na kwa sababu aliwapenda baba zenu, kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika Misri kwa kuwako pamoja nawe na kwa uweza wake mwingi, ili kufukuza mbele yako mataifa walio wakubwa wenye nguvu kukupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi iwe urithi kama ilivyo leo. Kwa hiyo maandiko hapa yanaonyesha kwamba it was actually Yahweh mwenyewe, Yehova mwenyewe ambaye it says, I brought you forth from Egypt with his own presence. Kwa uwepo wake mwenyewe aliwatoa katika nchi ya Misri. Na yapo maandiko mengine mengi. Yoshua 24 aya 17 inasema Bwana mwenyewe Yehova Mungu aliwatoa baba zetu kutoka katika nchi ya Misri. Sasa kama Yahweh mwenyewe ndiye aliyewatoa katika nchi ya Misri, hebu tuangalie Waamuzi. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, Judges, sura ile ya 2 aya ya 1, maandiko yanasema, kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali. Kisha malaika wa Bwana, unapoona Bwana katika herufi kubwa maana yake Yehova Yahwe. Kisha malaika wa Yahwe aliwatokea juu ya kutoka Gilgali kwenda Bokimu. Akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu, nami nilisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Listen to this angel. Hebu sikiliza maneno ya huyu ambaye ni malaika wa Bwana. Anasema mimi naliwaleta. Kwa hiyo maandiko haya yanaonyesha wazi kwamba Yahweh anavyozungumzia kuhusu kuwaleta wana wa Israeli ndivyo vile huyu malaika wa Bwana anavyozungumza. Kwa hivyo ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 aya 37 kwa mwangaza wa Kutoka sura 23 aya ya 20 kwamba yule malaika amelibeba jina langu, utajua ni kwa nini anazungumza kana kwamba ni Bwana ni mwenyewe. Hivyo unaposikia neno jina la Bwana au jina la Yehova, jina la Yahweh katika maandiko mengi inatuonyesha kwamba ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Isaya sura ile ya 30, Isaya 30 aya ya 27 anazungumzia kuhusu jambo hili. Isaya 30 aya ya 27 anasema, tazama jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana, linawaka kwa hasira yake, kwa moshi mwingi sana unaopaa. Yaani jina la Bwana linakuja, bi maana ni uwepo wa Bwana. Mungu anazungumzia kwamba nitaliweka jina langu humo. Kwa hivyo jina la Bwana ni Bwana mwenyewe.
Katika Zaburi 20 aya ya kwanza inasema, "May Yahweh answer you in the day of trouble. May the name of Jacob's God or the God of Jacob protect you." Jina la Bwana wa Yakobo likulinde. Kwa hivyo unaposikia jina la Bwana ni Bwana mwenyewe. Unaona? Ndio ile aya ya 7 inazungumzia that I will boast in the name of Yahweh our God. Nitaona fahari, nitaona fahari, nitaona katika jina la Yahweh Mungu wa Israeli. Kwa hivyo unapoangalia maandiko haya ambayo yamezungumzia jina la Yehova, jina la Yahweh, kumbe ni Yahweh mwenyewe. Sasa kama ndo hivi basi, vipi huyu malaika anakuwa anasema kama Bwana mwenyewe? Napenda ni kupitishe katika baadhi ya maandiko. Kwa mfano, Mwanzo sura ya 16, Mwanzo sura ya 16 tunapata kisa cha Hajiri mama yake na Ishmaeli. Lakini nataka tuangazie huyu ambaye ni malaika wa Yehova. Haswa ni nani? Mstari wa 7 unasema hivi: malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana, mstari wa 10, akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako. Listen to this angel. Anasema nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe huna mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmaeli. Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu katika watu, mkono wake utakuwa juu utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, na atakaa mbele yao ndugu zake wote. Aya 13. Akaliita jina la Bwana, akaliita jina la Yehova, akaliita jina la Yawe aliyesema naye, wewe u Mungu unionaye, kwani alisema hata hapa nimemwona yeye anionaye. Kumbe yule malaika wa Bwana alikuwa ni Bwana mwenyewe. Ndio maana aya ya 13 inasema nimemwona yeye anionaye, akaliita jina la Yawe, jina la Yehova aliyesema naye. Kumbe yule malaika wa Bwana, the angel of the Lord, was a manifestation ya Mungu mwenyewe. Na kwa sababu Mungu Baba hajawahi onekana wala hakuna hawezaye kumuona, then this is a manifestation of the Son of God before the incarnation. Kumbe mwana wa Mungu amekuwepo kabla ya kuzaliwa kwake Bethlehem, na halionekana, na hii ni sehemu, baadhi ya sehemu ambazo ameonekana. Nikupe mfano wa pili katika Mwanzo sura ya 18. Hatutasoma kwa sababu ni kisa kirefu, ukipata muda unaweza ukasoma. Maandiko yanasema kwamba Ibrahimu alikuwa amekaa panapo mialoni ya Mamre, na jioni moja akainua macho yake na tazama, watu watatu walikuwa wamesimama mbele yake. Katika mazungumzo yake na hawa watu watatu, inaonekana kwamba wawili kati yao walikuwa ni malaika, watatu wao alikuwa ni Bwana mwenyewe. The three that appeared, ukisoma Mwanzo sura ya 19 haya ya kwanza inasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni. So the two of them were angels, but one of them was the Lord himself. Alikuwa ni Bwana mwenyewe, na aliketi pamoja na Ibrahimu, hakala pamoja na Ibrahimu. Akamuuliza Ibrahimu, yuwapi Sarai mkeo? Anamwambia nitakujia mwakani na Sara atakuwa na mtoto. Sara anacheka. Bwana anamuuliza ni jambo gani lililo gumu mbele za Bwana?
Hivyo kumbe aliyekuwa akisema ni Bwana mwenyewe. But since scripture is very clear that the Father has never been seen and no one has seen the Father, no one has seen God at any time, then who is this that appeared to Abraham? The simple answer ni kwamba this is the pre-incarnate Christ. Ni Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kutoa mwili wa binadamu na kuzaliwa kwa Bikira Mariamu. So Christ was there. The Bible is all about Christ. In fact, Biblia inasema kwamba vyote viliumbwa kwa ajili yake na viliumbwa na yeye. It was because of him. Mungu ambaye zamani zile alisema nasi kwa njia nyingi kupitia kwa manabii, mwisho wa zamani hizi amesema nasi kupitia kwa mwana wa pendo lake. Because he is the manifestation of the invisible God. Yeye ndiye chapa ya muhuri wa Mungu Baba. Kwa hiyo huyu ambaye anamtokea Ibrahimu katika Mwanzo 18 is actually the pre-incarnate Christ. Na kuna sehemu nyingi maandiko yanasema kwamba Yakobo akang'ang'ana na malaika wa Bwana. Ukisoma Hosea 12 inaonyesha kwamba alikuwa ni Mungu mwenyewe. In fact, Yakobo anasema macho yangu nimemuona Mungu uso kwa uso, yet I have lived. Sasa inaonyesha wazi kwamba hata na yeye na wote ambao walionana na huyu malaika wa Bwana waliogopa. Katika kitabu cha Yoshua sura ya 5 amejitokeza kama amiri wa jeshi la Bwana. Nitakuja kulizungumzia hilo baadaye. Lakini mojawapo ya maandiko ambayo ningependa vile vile tuyachambue ni kitabu cha Waamuzi sura ya 6, na haswa unaweza ukaisoma yote kwa ujumla, lakini napenda tuangazie kuanzia ule mstari wa 11, Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11, nitamalizia pale kwa leo. Inasema hivi: malaika wa Yehova, malaika wa Yawe, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni aliyokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikisho ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, sikiliza maneno ya malaika wa Bwana: Bwana yu pamoja nawe, yani Yehova yu pamoja nawe, he shujaa. Gideoni akamwambia, he Bwana wangu, ikiwa Yawe yu pamoja nasi, mbona mambo hayo yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Yawe aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Wamidiani. Aya ya 14, Bwana au Yehova Yawe akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako mkuu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Aya ya 14 inasema Bwana akamtazama akasema, Bwana katika herufi kubwa, manake Yawe, manake Yehova. Yehova akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli kwa mikono ya Midiani. Swali, ni nani aliyemtokea? Gideoni. Aya ya 11 inatuonyesha kwamba it was the angel of the Lord, alikuwa ni malaika wa Bwana. Lakini mstari wa 14 tunasoma kwamba ni Bwana mwenyewe anamwambia enenda ukawaokoe. So at what point is the Lord speaking? Why is this angel of the Lord speaking as if it is the Lord himself? Mstari wa 15 akamwambia, e Bwana, katika herufi ndogo ile, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Aya ya 16 Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Kwa hivyo Yawe anazidi kuongea na Gideon, anamwambia Nitakuwa pamoja nawe. Kwa maneno mengine, malaika wa Yawe anazungumza kama Yawe mwenyewe. So this the angel of the Lord of Yahweh is actually Yahweh himself. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele yako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana-mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya hefa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akaitia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Bwana, naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Yawe akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate, na malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Sikia maneno hayo. Aya 22, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Yawe. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Yehova, nimemuona Bwana, nimemuona Yawe uso kwa uso. Bwana akamwambia, au Yehova akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutokufa. So the angel of the Lord speaks as if it is the Lord himself. Why? Because Mungu anasema katika Kutoka 23, he carries my name. He will not forgive you of your transgressions. Kwa hivyo, this particular angel of the Lord has the ability to forgive sin. And I dare say that the angel of the Lord is a manifestation of the Son of God before the incarnation. That's why he accepts worship. Ndio maana anakubali kuabudiwa kama hapa tulivyoona, na zipo sehemu nyingine nyingi wakati malaika wa kawaida hawezi wakakubali kuabudiwa. Yohana anapomwangukia malaika, malaika anamwambia msinisujudie, do not prostrate before me, msujudie Mungu, mwabudu Mungu. So who is this that dares to speak as the Lord himself? Basi tutaweza kuendelea, lakini kwa sasa niishie pale. Kama utakuwa na swali, basi tutazidi kuuliza tu na kuchambua mada hii ambayo inahusiana na sehemu ambazo Yesu Kristo amejitokeza katika Agano la Kale, sehemu ambazo tunamuona mwana wa Mungu katika Agano la Kale, and clearly to teach kwamba Yesu hakuna wakati hakuwepo. There is no time that he did not exist. There is no time that the Father was alone without the Son and the Holy Spirit. Why? Because the Holy Spirit is as eternal as the Son is eternal, as the Father is eternal. It means he is not created, he is not a creation. Na nashukuru ndugu Mfaume ananifuatilia, ndugu Nixon. Huwezi hukadai kwamba Jesus is God, is not a creation, yet hold on to the fact that there was a time he did not exist. This is a realism, this is heresy. Na ndio maana katika the Apostles' Creed, fundisho la kanisa tangia miaka na miaka ni kwamba Jesus is the Son of God. He was born but not made, born but not created. So unaposema kwamba he has a beginning, then you make void the word of God ambayo inasema Jesus is the same yesterday, Today and forever. Yesterday is before he took on the flesh of man. It's before the incarnation. Today and even forever, he remains to be the manifestation of the Father. He is fully God, eternal, just as the Father, eternal, just as the Holy Spirit. Na huyu ndiye Mungu ambaye amedhihirishwa ndani ya Biblia. A God that has a beginning is not God. That's why I hold to the position kwamba ndugu Nixon pamoja na ndugu Sami na wengine ambao wanasema kwamba Yesu ana mwanzo, that he has a beginning, alafu wanatuambia kwamba he is a God, ni Mungu lakini sio Mungu at the same time. Logically they do not even make sense. Basi Bwana wa mbinguni akubariki na kukutenda mema, na tutazidi kulichambua hili. Asante mtumishi Oscar pamoja na wengine wote ambao mmefuatilia. Bwana awape baraka zake za kiajabu. Shukran, God bless you.